Baba, shikamoo.
Marhaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa majina yako baba unaitwa nani?
Mimi naitwa Apostle David Meshack Ben.
Baba Apostle David Meshack Ben, siku ya leo CMB Bright TV imeweza kukufuatilia. Kuna siku ulikuwepo katika vikao ya mitume na manabii na tukaweza kukuona umeteuliwa eneo fulani. Waandishi tukasema haiwezekani, inabidi tukutafute popote pale ulipo ili tuweze kufika. Ni hii kitu umeipokeaje kwako wewe mpaka umeanza kuwekwa kwenye ile kitengo ambayo upo sasa hivi, ili watazamaji ambao wanazidi kuendelea kukufuatilia ili wajue, kwa sababu waliona tu umeteuliwa alafu hawajajua umeteuliwa kama nani na kwa nini umeteuliwa kiasi hicho.
Ilikuwa tarehe 31 ya mwezi wa 3 2025. Mheshimiwa Rais wa Baraza Harisi, Baraza Original, yani Baraza Harisi la Mitume na Manabii Tanzania, Mheshimiwa Joakim Kimanza alipata nafasi ya kuniteua kuwa mwenyekiti wa mitume na manabii mkoa wa Dar es Salaam.
Na wewe kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa mitume na manabii mkoa wa Dar es Salaam, ili swala kama mwenyekiti wewe umepangaje? Yani umeliandaa vipi kuongoza wenzako na kuwasapoti wenzako? Yani umejipanga vipi kwenye hili swala kama mwenyekiti?
Kwanza ni watoe wasiwasi mitume na manabii mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba kwanza wamepata bahati ya kupata mwenyekiti wa namna hii. Ni mwenyekiti ambaye nimepata kibali hiki kupitia Mheshimiwa Kimanza, manake aliuona uwezo wangu. Alipouona uwezo wangu akaona nafasi ninayoweza kukaa. Sasa hii nafasi nitaitendea haki. Moja ya vitu ambavyo ninaamini kwamba vitakuwa baraka mimi kuwafikia mitume na manabii. Mitume na manabii wote wa mkoa wa Dar es Salaam wajipange kufikiwa na baraza hili halisi la mitume na manabii mkoa huu wa Dar es Salaam. Tutamfikia kila mtume mahali aliko, tutagusa kila mtume mahali aliko, na kila mtume atajisikia kwamba yuko sawasawa kutumika chini ya baraza hili halisi la mitume na manabii chini ya Joakim Kimanza, rais wetu. Tuna kama mwenyekiti nina wilaya 5 za kufanya kazi. Mkoa wa Dar es Salaam una wilaya 5. Zote hizi nina plani ya kuzifikia. Tuna uongozi ambao utakuwa katika wilaya na kila wilaya itawakilisha uongozi wa baraza halisi la mitume na manabii. Na hatuna mpango tu wa kufika kwenye wilaya, tutafika mpaka kwenye vitongoji, kwenye vijiji. Lengo letu ni hili, tunapanga kuwafikia mitume na manabii wote, kwa sababu baraza hili ni baraza zuri ambalo malengo yake ni kuwakusanya mitume na manabii wote wakae pamoja. Lakini pia ni baraza ambalo liko tayari kuwatetea mitume na manabii wote katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa baraza hili hatutakubali mtume aonewe, kwa baraza hili hatutakubali mtume afungiwe kanisa, kwa baraza hili hatutakubali mtume yeyote afanyiwe tofauti isivyofaa. Tutainua na kulinda heshima za mitume na manabii mkoa wa Dar es Salaam.
Mpendwa mtazamaji, huyo ni mwenyekiti na amejipanga vizuri katika mitume na manabii. Mjipange kwa sababu ameshasema mguu wenu mguu wake, atafika popote na hakuna tena manyanyaso ya aina yoyote. Lakini tunataka kujua alipitia sehemu gani mpaka akafikia hiyo level hapo aliyokuwepo, kwa sababu si rahisi mtoto anaanza kukua alafu baadaye anaweza kuongea, si ndio? Lakini pia tunataka kujua imekuwaje mpaka ameweza kufikia kwenye hiyo nyanja ya mitume na manabii, kwa sababu wako watu wengi na pia wangeweza kufika hapo alipofika yeye. Pia atatueleza kiufupi kabisa, mpendwa mtazamaji, alafu utakwenda kufahamu historia yake, alianzia wapi mpaka akafikia hapo.
Maandiko yanasema Mungu aliwaita wengine kuwa wachungaji, walimu, wainjilisti, mitume na manabii. Utume ambao ninao ni wito wa Mungu ndani yangu, na wito nilionao umeonekana kwa rais wa Baraza Halisi la Mitume na Manabii, akaona ninafaa kufika hapo. Kwa cha kwanza kilichoonekana ndani yangu ni utume ambao Mungu aliuweka. Na baada ya watu kuona utume ambao Mungu ameuweka, na rais naye akaona sasa huyu mtu anafaa kukaa hapa. Kwa hiyo nimetokea katika maeneo ya kulelewa, nimelelewa na babangu wa kiroho, na mpaka sasa niko chini ya babangu wa kiroho, chini ya mafuta yale. Kwa mafuta yale ya babangu wa kiroho ambaye ni Apostle Festo Benjamin, yamenipa nafasi ya kuinuka mpaka kufika hapa nilipo leo.